Alqalbu yu'limuni, wallahi moyo wangu unaniuma sana ninapoona nchi yangu ambayo nimezaliwa ipo katika hali kama hii, kwa sababu chimbuko la Zanzibar, chimbuko la nchi yangu mimi mwenyewe haikuwa hivi. Takalidi zetu na ada zetu zilikuwa hazipo katika hali kama hii. Takalidi zetu zilikuwa tunapita barabarani na bendera za Kiislamu, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini sasa hivi imekuwa hali ni mbaya kupita kiasi. Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia Zanzibar ni kitovu cha Uislamu, ameijalia Zanzibar imetoa maulamaa wengi wengi ambao tunawategemea hadi sasa. Lakini tunaenda wapi ndugu zangu? Iblis kashasema, kashatoa ahadi, la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ameshatoa ahadi kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atawapambia katika hii ardhi watu wote na atawapotoa watu wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wenye kufanya ikhlas, hao ndo hatawapata. Lakini mbona tunapatikana sana na Iblis? Hali gani ambayo tunaifanya hii madhahir nje wazi wazi, tunafanya mambo kwa kujiamini kabisa, tunatenda dhambi na wengine wanachukua sura, wanachukua rekodi, alafu bado anaeneza yale maasi. Tunakwenda wapi sisi? Sasa hivi mtu akifa anachukuliwa sura, anachukuliwa picha. Sasa hivi mtu akifanya maasi makubwa makubwa anachukuliwa picha, lakini hatuoni mambo ya kheri yanachukuliwa picha. Sasa hivi Iblisi katuingia vichwani, Iblisi katuingia vichwani, katuingia katika kila sehemu. Subhanallah, ndugu zangu, tunaenda pabaya, tunaenda pabaya. Nabbi ibadi anni ana al-ghafur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie waja wangu kuwa mimi ni msamehevu sana na ni mrehemevu, lakini waambie pia kwamba adhabu zangu ni kali sana. Hatuziwezi adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala hata kidogo. Adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala siku moja hatuiwezi. Sisi tunaenda wapi? Basi mtu hana hofu, hana hofu kwamba siku akija akafa katika hali kama ile, video zake tayari zimeshasambaa mitandaoni. Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kumjibu nini? Na bado zile video pengine watu watakapomtaka kumjulisha mtu huyu kwamba huyu ndiye aliyekufa, watamjulisha kupitia zile video zake mbaya ambazo zimesambaa. Hana kizuri ambacho amekitenda. Kiko wapi kizuri? Athari gani nzuri ambayo ameiacha? Athari zote mbaya, athari zote salbia. Ndugu zangu, tushikamane na swala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala inakataza maovu na machafu. Mtu asiposali ndo anaweza kusubutu kufanya mambo kama haya. Anaposwali hawezi kufanya mambo kama haya. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala inakataza maovu na machafu. Wapi sisi tunakwenda? Bimaana tuziangalie vizuri sala zetu, zina khalal, zina jahli ndani yake. Watu hawajui kufanya arkanu sala, wanaingia bila khushu'i, wanasali wanavyotaka wao. Lakini laiti tukishikamana na sala ipasavyo, hatuwezi tukafanya mambo kama haya. Ndugu zangu wa Kiislamu, naumia sana wallahi, roho inaniuma kuona Zanzibar ipo katika hali kama hii. Wallahi inaniuma sana roho yangu. Natamani laita zamanu yaudu yauman, japo siku moja ile takalidi na zile ada zetu tukazirudisha, japo siku moja. Ipo wapi utamaduni wetu? Upo wapi? Tunaupoteza katika hali kama hii, kutaka masifa mbele za wazungu, kutaka fahari, lakini hatujui kwamba tunamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Mtume Muhammad aliambiwa na mapema kwa Mayahudi daima na Manasara hawatoridhika kutoka kwako wewe mpaka wewe uzifate mila zao. Waliyadhu billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.